Lakini bado tunashambuliwa na kipindupindu katika manispaa yetu ya Bukoba, na tayari tuna zaidi ya wagonjwa 11 waliothibitishwa kuambukizwa kipindupindu. Ndugu zangu, sote tunafahamu kipindupindu kinaenezwa na uchafu, na hivyo ni aibu kubwa kutaja au kutajwa kuwa na kipindupindu katika karne hii, pamoja na kuwa na maendeleo haya yote tuliyonayo. Niwaombe waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, kupambana sana kuhakikisha kwamba tunadhibiti uchafu, tunatoa elimu kwa umma kuhakikisha kwamba wananchi wote wanachukua tahadhari dhidi ya magonjwa haya ya mlipuko, lakini tuhakikishe wananchi wote wanatumia maji safi na salama na kuepuka kutumia maji yanayotiririka kutoka milimani kwa matumizi ya kufulia, kuoga, kunywa, kupikia, kuoshea vyombo na kadhalika, kwa sababu hivi vimetajwa kuwa ni vyanzo vya mambo yanayochangia kuenea kwa kipindupindu mara kwa mara katika mkoa wetu wa Kagera. Ukiacha manispaa, kipindupindu kimekuwa kikijirudia rudia katika visiwa vyetu kule Muleba. Kwa hiyo niombe sana viongozi wenye dhamana tupambane kuondoa aibu hii. Lakini pia kumekuwa na changamoto kubwa ya malaria. Bado kiwango cha maambukizi ya malaria katika mkoa wetu wa Kagera kiko juu, na moja ya mkakati wa kuondoa maambukizi haya au kupunguza ni kumwaga dawa, dawa zinazomwagwa ndani ya nyumba zetu na dawa zinazomwagwa nje ya nyumba zetu kuua vimelea vya malaria. Niendelee kusikitika kwamba bado halmashauri zetu hazioni umuhimu wa kutenga fedha za kununua madawa haya, na katika hali ya kusikitisha halmashauri nyingine zimetenga milioni 4 kwa kudhibiti malaria. Wako waliotenga milioni 4, wako waliotenga milioni 6. Nitumie kikao hiki kusema hii haikubaliki, na ningeomba kusikia maoni ya wajumbe katika jambo hili. Lakini kwenye halmashauri yenye watu wengi, mimi ningesema kiwango cha chini kabisa cha utengaji hela kisipungue milioni 25. Tunapoteza watu wengi, vifo vingi bado vinatokana na malaria, lakini tunatumia pesa nyingi kutibu malaria. Ukiangalia orodha ya wagonjwa wanaotibiwa katika OPD zetu zote, wengi wanatibiwa malaria, wanatibiwa kuharisha, wanatibiwa magonjwa ya ngono na mengine yanayofanania hayo. Sasa hatuna sababu ya kusubiri kutibu, ni vema tukakinga. Lakini kwa kweli tuwe serious. Sote tumemsikia Trump. Amesema nini Trump kuhusu misaada kwa Afrika? Tupambane na hali yetu. Sasa tupambane na hali yetu, sisi tunatenga milioni 4. Haikubaliki. Lazima tujiandae kudhibiti magonjwa haya sisi wenyewe. Lakini changamoto kubwa tulionayo kama mkoa ni kukosekana kwa hospitali maalum ya magonjwa ya milipuko, lakini kukosekana na wodi zilizojitenga za magonjwa ya milipuko. Kwa hiyo mimi nizishauri halmashauri zetu kuanza kuweka mikakati ya kuwa na wodi zilizojitenga ambazo zitasaidia magonjwa ya milipuko yakitokea yaweze kudhibitiwa kirahisi. Kwa upande wetu tumeanza mazungumzo na Wizara ya Afya kuwaomba kutusaidia kujenga wodi kubwa ya aina hiyo ambayo itasaidia kudhibiti kusambaa kwa magonjwa ya milipuko mkoani Kagera. Wako positive na wameahidi kutusaidia. Kwenye sekta ya elimu, ndugu zangu, bado hatufanyi vizuri katika sekta ya elimu, hasa elimu ya msingi. Hali hairidhishi kabisa. Bado Tuna utoro mwingi ambao wataalamu wetu wanaita utoro wa rejareja, lakini tuna namba kubwa ya watoto wanaotoroka shuleni na hawamalizi shule. Lakini inasikitisha zaidi, hata wale wanaomaliza elimu ya msingi hawafanyi vizuri, wanafanya vibaya sana. Na hii ni kwa miaka kama mitano mfululizo mkoa wa Kagera umekuwa ukifanya vibaya sana katika elimu ya msingi. Sina hakika sana na huko nyuma zaidi, lakini mimi nimejaribu kupitia takwimu za miaka mitano kuona hali ikoje. Kiwango cha ufaulu badala ya kupanda kinakwenda chini. Na nisikitike kusema kwamba kwa elimu ya msingi mwaka 2024 mkoa wa Kagera umeshika nafasi ya 25. Tumeupita mkoa mmoja tunaufahamu, lakini sitaki kuutaja, lakini sisi ndio wale wa mkiani. Sasa kama tumeweza kutoka mkiani katika mambo mengine, tunaweza kutoka mkiani katika masuala ya elimu pia. Nimejaribu kufanya random survey kupitia maafisa wangu ambao tuliwaagiza huko. Wako walimu hawaendi darasani kabisa, wako walimu hawafundishi, na kuna mwalimu tangu shule imefunguliwa mpaka last week alikuwa amehudhuria darasa, amekwenda shuleni siku mbili tu, na siku zote anasema amekuwa akifanya kazi maalum. Nadhani wenzangu mnanielewa nikisema kazi maalum, sina sababu ya kuisema hapa, lakini wanasingizia kazi maalum. Sasa niombe viongozi wenzangu, walimu hawa wameajiriwa kufundisha. Jambo la kwanza, mimi siamini kama kuna kazi maalum ambayo mtu atapewa asifundishe darasani miezi mitatu nje ya kazi za serikali. Kwa hiyo niwaombe sana tusiwape walimu hawa kazi maalum, na pale kweli ambapo patalazimika kuwa na kazi maalum, utaratibu wa kuwaombea ruhusa kupitia kwa maafisa elimu ufuatwe. Lakini pia tusishabikie na kuwapa viburi watu ambao hawatimizi wajibu katika utumishi wa umma kwa sababu fulani fulani zilizo nje ya utendaji wa utumishi wa umma. Ni wajibu wa mwalimu kutimiza wajibu wake. Ni lazima ahudhurie darasani, afundishe vipindi vyote alivyopangiwa kufundisha, lakini pia ahakikishe mtoto ameelewa, na matokeo ya kuelewa ni kufaulu mitihani. Nimeuliza sana ni kwa nini huko nyuma takwimu zilikuwa zikionyesha kwamba Kagera wanafanya vizuri sana shuleni na viwango vya ufaulu vilikuwa juu. Wakati wote majibu ambayo nimekuwa nikipewa ni kwamba huko nyuma watoto walikuwa wanaonyeshwa mitihani. Sasa nisisitize kwamba tuepukane na udanganyifu wa kuonyesha watoto mitihani, tukazanie watoto wasome waelewe ili waweze kufaulu mitihani yao. Na kupitia hilo naomba nitumie fursa hii kuwaomba wadau wa kikao hiki muhimu cha kisheria cha mkoa kwa pamoja kuridhia watoto wa madarasa ya mitihani wachelewe kidogo kutoka, badala ya kutoka saa 9:30 watoke saa 11 jioni, ili ile saa 1:30 iwe ni sehemu yao ya maandalizi. Lakini pia niwaombe turidhie watoto hawa waende shuleni siku za Jumamosi ili waweze kupata masomo ya ziada na kuweza kufaulu mitihani yao. Ninaamini tukifanya hivyo tutaongeza kwa kiasi kikubwa kiasi cha ufaulu. Tunaomba haya si kwamba walimu watalipwa posho za kufundisha masaa ya ziada, hapana. Watajitolea, lakini sote tumekaa nao na kukubaliana kujitolea ili kuondoa aibu na fedheha hii ya watoto kufeli. Tunataka watoto wafaulu, tukiamini kwamba elimu ndiyo mtaji pekee tunaoweza kukiachia kizazi kijacho. Ndugu zangu, nizungumzie pia swala la uhamiaji haramu. Ninapozungumzia Sote tunatambua kwamba mkoa wa Kagera tuko mpakani na tumepakana na nchi jirani za Uganda, Rwanda na Burundi. Kwa bahati mbaya sana, viongozi wa ngazi za chini walioko katika maeneo yale wamekuwa wakirubuniwa kwa fedha kidogo tu na wanaingiza wahamiaji wengi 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 kuliko maelezo. Nikiwatajia namba inaweza ikazua taharuki, si kwa kikao hiki tu, hata kwa nchi. Namba ni kubwa sana, na tumeanza utaratibu wa kuwaondoa na kuwarudisha kwenye nchi zao. Kila wiki tunarudisha zaidi ya watu 150 kwenye nchi zao. Hii namba ni kubwa, ni kubwa sana. Tunajiletea matatizo makubwa sana, ndugu zangu. Niwaombe wadau wa kikao hiki mbariki mchakato tunaoendelea nao kwa manufaa ya kizazi kilichopo, lakini na kizazi kijacho, kwa maslahi ya wazawa wa mkoa wa Kagera. Jambo hili mnaweza mkalichukulia poa, lakini tumekwenda eneo ambalo ng'ombe wote waliojaa humu ni ng'ombe kutoka nchi jirani. Mwana Kagera ananufaika nini? Ni kukimbizwa na kushindwa kulima kwenye ardhi aliyoikuta tangu babu na babu, wakiambiwa kwamba hapo wafugaji wanafuga, na wanaofanya hivi ni viongozi wetu wa ngazi za chini. Kwenye hili tunaomba kuungwa mkono na makundi yote. Tukiacha hao wanaovamia huko kienyeji, vitalu vyetu pia vimevamiwa sana. Kuna ukanda ng'ombe wote walioko kwenye vitalu ni ng'ombe kutoka nchi jirani. Wanakagera au Watanzania, not necessarily Wanakagera, Watanzania wanachukua vitalu hivyo kwa gharama ya chini sana, wanavikodisha kwa raia kutoka nchi jirani, wanaingiza ng'ombe wengi sana. Matokeo yake Watanzania wanaendelea kubaki masikini, lakini wanaonufaika ni raia wa nchi jirani, wananufaika na vitalu hivyo ambavyo kimsingi vilitengwa vikawasaidie Watanzania. Na wanapofanya shughuli zao, wanapowatoa ng'ombe, wanawatoa wale ng'ombe na kuwauza katika nchi zao bila serikali ya Tanzania kupata kodi hata ya shilingi moja. Haya yote hayaleti afya kwa uchumi wa nchi, kwa uchumi wa Mwanakagera, wala kwa uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja. Labda wale wachache waliokodisha ranchi hizo. Lakini madhara ya jambo hili ni pale ambapo walowezi hawa wataishi miaka mingi, watazaa na kujukuu, watagombea uongozi katika ngazi mbalimbali, na baada ya miaka fulani watadai haki kama raia wa Tanzania. Mifano hii mnaiona, siyo ya kusimuliwa. Yanayoendelea Kongo leo ni yale yaliyoanza kama huku kwetu tunavyoyaona sasa. Niwaombe kila mmoja wetu kwenye hili aweke mguu chini kusimama kidete kwamba tunadhamiria kuzuia uhamiaji haramu ili kulinda mkoa wetu, lakini pia kulinda nchi yetu ya Tanzania. Sote tuwe wazalendo, tulinde mipaka ya nchi yetu. Maeneo ya kuingilia ni mengi, hatuwezi kusema tutasubiri uhamiaji pekee ndio watazuia wahamiaji haramu. Kila mmoja awe ni askari mahiri, mwadilifu wa uhamiaji katika kulinda usalama na mipaka ya nchi yetu. Lakini niseme kwa masikitiko makubwa pia, viongozi hawa hawa wa ngazi ya vitongoji na vijiji wamekuwa wakiingiza watu kutoka mikoa mingine kwa kasi kubwa katika maeneo yetu ya hifadhi. Tumekwenda kukagua vitalu Muleba. Vitalu vya kufugia vimejaa wakulima wengi sana, wengine wamelima eka 20, wengine wamelima eka 30 na zaidi, na wengine wamejenga nyumba za kudumu kubwa kuliko huu ukumbi tulioko hapa leo, kwa matofali na mabati ya migongo mipana, wala sio ya senene, na rangi wamepaka kwenye vitalu vya kufugia. Lakini tulipo waliofanikiwa kupatikana na kuhojiwa wote, 100% ni wageni kutoka mkoa mwingine wa Tanzania. Nisingependa kuutaja, lakini 100% wameitana kutoka huo mkoa, azifu kule kulikuwa na uhamisho ulioratibiwa na serikali, wote wakaja wakahamia Liundi. Inawezekanaje 100% wakawa wanatoka mkoa mmoja? Analetwa kwanza, anamwalika na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, na wanalima kweli kweli, utafikiria ni plantation za chai kule Iringa. Na taarifa tulizopewa, viongozi wale wa vijiji wanapewa mpaka gunia 30 za mpunga baada ya mavuno. Kama mkulima anaweza kutoa gunia 30 za mpunga akampa mtu, yeye amevuna ngapi? Nyingi. Kwa hiyo hali si shwari kama tunavyoweza kudhani, na ninaomba sana baraka za kikao hiki mtuelewe na mtukubalie tudhibiti hali hii, kwa sababu haya yanayofanyika ni kinyume cha sheria. Ranchi zile ziliwekwa mahususi. Kwanza ni mpango wa kuhifadhi ardhi kwa matumizi mbalimbali ambayo sina sababu ya kutaja yote, lakini pia kuweza kusaidia kufugia na kuinua uchumi wa wananchi wa Tanzania na kuinua uchumi wa mkoa wa Kagera. Kinachoendelea sasa sio chenyewe, kwa hiyo siwataji nisije nikahamia huko. Lakini ninachojaribu kusema, tamaduni za Wahaya na makabila mengine bado zinatofautiana sana, na liko jambo ukilisikia limefanyika mkoa wa Kagera unashtuka sana. Wana Kagera wanajulikana maarufu, sifa yao kubwa nini? Wasomi moja, nyingine
Mashamba ya Kisesa.
mashamba ya Kisetra na ile ilikuwa inaitwa nini ile mfumo Nyarubanja. Sifa ya tatu hiyo kubwa ndo hamtaki kuisema, wanajidai, wanaringa, wanajisifu. Hiyo mimi nikisikia hata sishtuki, lakini nikienda mahali nikakuta wameuana kikatili, kwa kipindi kichache nilichoishi Kagera, nasema hawa sio Wahaya. Labda mnikosoe kama nimekosea. Uongo kweli? Wao wanataka zao tu kujisifu zao, kupiga tambo ndefu ndefu, mambo ya kuuana wao hawana. Mundu kabisa ngwi, panga kabisa ngwi. Huo sio utamaduni wa Mhaya. Lakini mnapoingiza watu kwa kasi hiyo, tunakwenda tunakuta watu wamekatwa mapanga kikatili sana, tofauti na utamaduni wa watu wa Kagera. Kwenye hili natamani sote tuguswe, tujisikie uchungu, na kila mmoja ajione ana dhamana ya kulinda ardhi ya Kagera. Tulinde kwa faida yetu, tulinde kwa faida ya vizazi vyetu. Hatuna sababu, tukiangalia idadi yetu na ardhi yetu tuliyonayo, hatuna sababu ya kugombania ardhi mpaka tuuane, kwa sababu bado tuko wachache na ardhi tunayo kubwa. Kwa hiyo tunapigana, tunaumizana, tunajeruhiana, tunauana kwa sababu tumeruhusu watu kuja kukaa maeneo ambayo hawastahili kukaa.
Na niwaombe viongozi wenzangu, kwenye hili msiwatetee kabisa. Kwenye hili msiwatetee kabisa. Tusitetee makundi hatarishi. Ni kweli tunahitaji kura, lakini bado tutasimama kusema tunahitaji kura halali kutoka kwa wapiga kura halali. Na kwa bahati mbaya, wahalifu hao wanaovamia mapori na kukata miti, kuharibu mazingira, kupiga wenyeji na kuwaua, hawa hata kura hawapigi. Hawa sio wapiga kura wetu. Hawa ni wavamizi tu, wanapita, wanakwenda, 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 wanatuharibia mazingira,